Kama uzalendo si tunao sana, hatuwezi angushana, twapendana sana, ubaguzi kwetu hapana. Arawani baba lao, wazee wa mabao, Nyabu kwetu ndo makao.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Hi girls, mabibi na mabwana, Charles Msambia Elengelela bwana. Tunaangazia maisha, tunaandika kesho. Yeah. Bila shaka tupo ndani ya mjengo wa Kasaco Media na leo tunayo bahati ya kutembelewa na mwimbaji T Melody. Sijui ni T Melody au D Melody. Hawa vijana wana maneno mengi sana. Huyu bwana mara nyingi sana ngoma zake zimetamba hapa. Hasa hii ambayo ameitolea timu ya R1. Sisi ndio mabingwa. Punde kidogo tu nitakuachia kipande ukasikilize kwanza kibwagizo hicho. Sambamba na hapo kuna ngoma nyingine ambayo sasa hivi anaiandalia video. Bwana karibu sana.
Asante sana.
Habari ya saizi?
Ah, ni nzuri sana.
Hebu jitambulishe.
Kwa majina naitwa T Melody.
Okay.
Yes, kama.
Safi sana. Bwana, watu walikuwa wanataka kufahamu wewe ni nani? Tokea kwenye familia yako mpaka dakika hii. Utueleze wewe ni nani? Mimi ni hivi ni hivi. Vitu kama hivyo.
Mimi ni kijana ambaye nimezaliwa kwenye familia ya Kikristo. Nimelelewa katika maadili ya Kikristo. Pia ni mtoto wa kwanza katika familia. Yes, pia ni mwimbaji. Naimba nyimbo za gospel.
Okay.
Yes, kama hivyo.
Safi sana. Unapiga ngoma za gospel. Vipi na penye hapo ushawahi kutoa ngoma? Au ni mwanya kwaya?
Kwenye nyimbo za gospel ninazo nyingi sana.
Za kwako mwenyewe au za kwaya?
Yeah. Za kwangu mimi.
Aha.
Yes.
Watu walishangaa sana kukuona ukiimba nyimbo hizo za kidunia, mfano hii ngoma ya R1 Mabingwa. Vipi pale ilikuwaje? Au kuna mtonyo ulitembea?
Ah, hamna. Nilitaka kuwafanyia surprise, maana asiyependa cha kwao si mzalendo. Kwa hiyo nilifanya vile kwa upendo. Sio kwamba walinipa hela nifanye au nilifanya surprise tu yani.
Kwa jinsi mapokezi ya wimbo ule ndio jinsi ambavyo ulitarajia?
Ah, no, sikutarajia vile. Yes.
Safi kabisa. Ukilinganisha hizi zile ngoma zako za gospel na hii ambayo ulitungia R1, ipi ambayo uliona kama vile ili trend sana na ikasababisha kujulikana hapa ndani na nje ya Tanzania hii?
Ya, ni ngoma ya R1. Ngoma ya R1 imefanya vitu vikubwa sana. Mpaka sasa hivi inajulikana ni ile ngoma. Yes.
Vipi, kuna picha gani ambayo unaipata akilini baada ya ile ngoma kukutoa sana kuliko zile za gospel?
Mimi kwanza mpaka nifanye ile ngoma nilifanya kwa malengo, sikufanya kwa sababu tu. Nilifanya nilikuwa na malengo yangu, nilikuwa nayalenga kwa sababu nilikuwa nafanya gospel lakini watu walikuwa hawajanijua kiivo, baadhi ndio walikuwa wananifahamu. Lakini nikaona kwa nini nisifanyie timu yetu ngoma mpya kwanza, wa enjoy kwanza. Nikafanya, kuna baadhi ya marafiki walinishauri hivyo, pia hata wazazi waliniruhusu nifanye hivyo. Baada ya kufanya hivyo ngoma ndio ikawa imeenda. Kwa hiyo mimi nikashangaa, nilifanya kitu cha kubahatisha lakini kikawa kimeenda kama hivyo yani.
T Melody, baada ya kuona ile ngoma imebamba sana mpaka dakika hii bado ipo kwenye top 5 ya kambini na yenyewe lazima imo pale. Kila kitendo kimekupatia picha gani? Umejifunza nini?
Nimejifunza kwanza unatakiwa ufanye kitu cha kufurahisha watu. Ya, ufanye kitu cha kufurahisha watu, usifanye kitu kwa kumfurahisha mtu mmoja na ufurahishe watu wote. Yani kitu kikubwa sana. Yes.
Hapo umekuja kugundua kwa nini watu hawazipendi sana ngoma za gospel kuliko hizi za kurukaruka hizi.
Nyimbo za gospel zinapendwa lakini zinatokana na unafanya mfumo gani wa gospel. Yes. Yeah.
Okay, bwana, tupate kwanza kipande kidogo cha hiyo ngoma afu soon tunarudi tena.
Nyabu kwetu ndo makao, na nguvu tunazo, Arawani si ndo mabingwa, hakuna wa kutupinga, hatujawahi kushindwa, wapinzani twawakera.
Arawani si ndo mabingwa, hakuna wa kutupinga, hatujawahi kushindwa, wapinzani twawakera.
Arawani si ndo mabingwa, hakuna wa kutupinga, hatujawahi kushindwa, wapinzani twawakera.
Arawani si ndo mabingwa, hakuna wa kutupinga, hatujawahi kushindwa, wapinzani twawakera.
Okay, mtazamaji, hicho ni kionjo tu cha hiyo ngoma nafikiri. R1 mabingwa. Okay, T Melody. Soni tu uliachia ngoma nyingine hapa.
Ndio.
Bado hujaitolea video. Vipi una mkakati gani au una mpango gani kuhusiana na hiyo ngoma nyingine?
Kitu cha kwanza, hizi ngoma nazifanya sina management ambayo anadhamini hizi nyimbo za NA. No. Bali nafanya mimi tu kwa mfuko wangu mwenyewe, huwa nazifanya tu kama hivyo. Kwa upande wa video kwa sasa hivi bado naangalia jinsi gani nitafanya nipate wadhamini wa kusupport ngoma. Sio kunisupport mimi, kusupport ngoma.
Kwa unataka kusema kwamba ngoma zote zile au tuseme kama ile R1 video au kupata simu yoyote kutoka kwa watu ambao wapo ughaibuni?
Nilipata simu lakini walikuja kwa nia ya kusupport video tu. Yes, walikuja kwa kusupport video yani kama hivyo.
Haukuwahi kupeleka malalamiko yako kwamba na unataka support?
Yani niliwahi kuambia.
Walikuambiaje?
Walisema kwamba ya inawezekana ila inachukua muda kidogo. Ya inachukua muda kujipanga nini. So unajua kumsupport mtu sio kukurupuka. Yes. Yeah.
Okay, safi. Kwa hiyo video nyingine hii tusubiri kwanza mpaka pale utakapojipanga vizuri.
Ya inaweza ikatoka tu. Inaweza ikatokea hata leo leo hivi. Akajitokeza mtu. Yeah, inaweza ikaenda hivyo.
Okay.
Yeah.
Akatokea mtu akakupatia management yako akasema kwamba mimi nataka ubaki tu kwenye hizi ngoma za kidunia hizi za R&B, usirudi kwenye gospel. Vipi, unaweza ukawa na maamuzi gani? Kwa sababu umedai hapo kwamba umetoka kwenye familia ya Kikristo na unahitaji management.
Itakuwa ni ngumu. Kwangu itakuwa ni ngumu kidogo. Yaani kama yeye ana nia kunisupport mimi, atafuata vya kwangu mimi. Kama ana nia kabisa kunisogeza mbele, lazima atafuata vya kwangu mimi.
Ulisema huna supporter. Kazi zote wako unapiga kazi mwenyewe.
Ndio.
Unajikongoja. Na sasa hivi una ngoma ngapi ambazo ushawahi kuzitolea audio za gospel na hizo zingine zote za nini?
Nyimbo za gospel ambazo niko nazo sio chini ya nyimbo 15.
Zote ushaingia studio?
Zote zipo, audio zake zote zipo kwenye simu.
Video?
Video ndo kidogo kuna ugumu kwa sababu ya inahitaji gharama. Yes. Ila kuna baadhi tu ya nyimbo ndo nishawahi kuposti kwenye account yangu na video pia. Yes.
Safi sana. Hela za kuingiza nayo studio wewe unazitoa wapi?
Ya mimi ni mwanaume, napambana, nafanya kazi. Ni nafanya biashara, kwa hiyo kidogo nikipata nini naingia studio. Yes.
T Melody, tofauti na uimbaji wangu unajishughulisha na kitu kingine kipi? Labda kuna watu hawakufahamu kwa hicho kingine kitu.
Mimi ni mfanya biashara. Huwa nauza nguo za wazazi ambao wanatoka nazo, huwaga naziuza.
Hizi za Babiele.
Hizo naziuza.
Avalaki kombo.
Yes, kama hivyo.
Oh.
Yeah.
Si laki nne zile.
Zipo 300,000, 200,000.
Afu na nyinyi mnatupiga sana pale unajua. Mbona unakuta nguo inavaliwa siku moja tu eti 400,000.
Yeah. Yeah.
Sisi tushachangamka siku hizi, siwezi nikaingia tena. Oh.
Yeah.
Safi sana. Ni nini ambacho unaweza ukaeleza watu ambao wanafurahiwa sana na uimbaji wako? Kwa sababu mpaka dakika hii kama unavyozungumza huna maneno.
Ngoma ni nyingi ambazo niko nazo. Nikizitoa lazima ziende kimataifa, maana nafanya nyimbo za gospel ambazo ziko kidogo tofauti na mazingira yetu ya kambini. Uoga sifanyi kazi ya gospel kama ile wanazofanya watu wengine huko. Kidogo ukisikiza za kwangu kidogo wewe mwenyewe utasema mbona kama bongo flavor hii, lakini ni gospel. Kwa hiyo naomba sana support kwa kufuatilia account yangu ya T Melody OG, utakuta kazi zangu kule. Japokuwa sijaposti kazi zingine, lakini nahitaji sana support yenu. Ndio kama hivyo guys.
Hebu tupatie kwanza kapela moja hapo.
Ya gospel, ya R1.
Utaanza kwanza ya gospel.
Okay.
Sikia kwa gospel afu nitakufuata kwenye ile nyingine ya R1. Ili si ya mapiano.
Ya mapiano.
Tusikie.
Baba, nataka seme na wewe tena, tega sikio unisikie baba ye, kufata nyayo zako minateseka, Ndugu wote marafiki wanikimbia, kisa ucha Mungu wananionea. Baba ye nione. Every day, every day nasali sana, sometime nakosa chapa. My gado, gado.
Imetosha hiyo, simalize huo ndo wote.
Yes, kama hiyo.
Haya bwana, so okay, twende ngoma ya nani ya kurukaruka mpaka watoto wanachizika.
Yes.
Kiweka hata uwanjani pale watu wanaruka vumbi hatari. Anatutesa na vumbi wale.
Yeah.
Haya twende.
Arawa ni timu yangu, anaipenda mpaka mama. Mama, kama ni mpira sitwajua sana. Kama makocha bora tunao, kocha tunao, kama uzalendo si tunao sana. Hatuwezi angushana, twapendana sana, ubaguzi kwetu hapana. Arawa ni baba lao, wazee wa mabao, nyavu kwetu ndo makao, hatuwezi angushana.
Yeah, kama hivyo.
Alafu ndo unakuja I don't wanna be.
Arawa si ndo mabingwa, hatujawahi kudiwa.
Yeah. Haya bwana. Okay, Team Melody bwana, mama anafurahisha sana bwana. Okay, nimefurahi. Sasa mwana wangu huyu kweli ni mwanaume? Kwa nini ulichukua hiyo sauti ya kike kike vipi? Una yani sauti.
Yeah, uoga Mungu anampa kila mtu sauti yake. Kila mtu ana sauti yake.
Waga utamani kuibadilisha hiyo. Mbona waga inaenda kike kike hivi?
Ndio maana nimesema kwamba Mungu anaga anampa kila mtu nani sauti yake.
Yaani hapo ukianza kuimba kwanza, mimi mara ya kwanza kusikia nikasema huyu sio mwanamke huyu. Sasa nikawa natafuta kwenye ile video, mbona mimi simuoni mwanamke? Huyu ni mtu ambaye ana ndevu. Nasema Ila hongera kwa sauti yako nzuri afu nyororo.
Yeah, asante sana. Asante.
Bila shaka nafikiri management utaipata. Sema tu vijana wengi sana wanakuwa wanagubikwa sana na mambo. Kwa hiyo ni vizuri. Vipi familia inakusupport vipi kuhusiana na swala lako la uimbaji?
Kwanza familia ndo kipaumbele sana kwa kunisupport kwa kazi ambazo nazifanya. Kama nilivyokuambia na nyimbo 15 ambazo ni audio. Pia hizo nyimbo nikitoka studio lazima nifike nyumbani na wawekea wanasikiliza. Hakuna siku washaye kutoa comments kwamba ni mbaya, no. Bali washaye kuniambia bwana unatoa ngoma fupi. Kwa nini usiongeze dakika ziwe kama dakika 7 6? Ila mimi nawaambia no, ni tunafanya kazi za sasa hivi ambazo zipo dakika 3 4, ikienda sana 5. Kwa hiyo familia ni kipaumbele sana kwa kunisupport kwa kazi yangu.
Okay.
Yes.
Team Melody, mpaka dakika unajivunia kitu gani kutoka kwenye uimbaji wako?
Najivunia hapa nilipo. Hapa nilipo kwa hii nafasi Mungu amenipa. Yeah, najivunia sana. Yes.
Ushawahi kukutana na changamoto yoyote katika uimbaji wako? Labda ukaingia studio ukataka kutoa single fulani, ma director sijui director mnaoitaka kina nani wale? Ma producer.
Ma producer.
Yeah, wanawazingua zingua. Kuna na vitu kama hivyo ambavyo ushawahi kukumbana navyo?
Yeah. Nyingi sana. Sana tu. Nyingi sana. Siku moja nilikuwa na rekodi ngoma yangu ya kwanza, ilikuwa kwa marehemu Source kule. Yeah, nilirekodi ngoma yangu moja pale. Lakini si unajua kule walikuwa wakirekodi wanaangalia brand ya mtu. Sisi tulikuwa hatujajulikana lakini tulikuwa tunaimba. Kidogo ilikuwa inatupa wakati mgumu sana. Ukifika kule kama hujulikani kidogo inakuwa ni unapewa ratiba ambayo sio. Ukiambiwa uje kesho asubuhi mapema, ukija unakuta wasanii wengine washajaa, kidogo ilikuwa inatupa ugumu sana mpaka yaani unatamani sijui niache au niendelee. Lakini kuja kugundua ni changamoto za kazi. Yes.
Kwa kile kitu kilikupatia funzo fulani.
Yeah, kilinipa funzo.
Unaweza kuwa na ushauri gani ambao kwa wengine ambao warena ambao wanatamani kuingia kwenye hiyo shughuli wakakutana na changamoto kama hizo, wajifunze kitu gani?
Wao wajifunze kwamba kila jambo lazima liwe na majaribu lake. Hata kwenye nafikiri hata kwenye Kasaco TV hapa lazima kuna majaribu mengi. Jaribu sio mpaka kwa Wakristo tu, no, kwa kila mwanadamu. Ya ipo. Kwa hiyo jifunze sana kukabiliana na hayo majaribu yakija. Usiwe haraka sana kwa kupaniki, kwa kusema mimi naacha kufanya kazi, no. Bali pambana tu, muombe Mungu one day yes.
Okay, asante sana kwa kumalizia bwana T Melody, neno lako la mwisho kwa wapenzi wa nyimbo zako, wapenzi wa R1 Africa Sport, watazamaji ambao wanaotutazama kupitia Kasaco Media, nini neno lako la mwisho?
Mi nawapenda sana kwa sababu wamenipokea vizuri na wazidi kunipokea tu, maana kuna kazi nyingi sana ambazo natamani sana wakizipokea watapokea kitu fulani kutoka kwangu. Mungu atazidi kuwabariki na pia Kasaco hii ni TV nzuri sana ambayo imeona vyema nije mahali hapa kwa kufanya kipindi hichi. Pia nawapenda sana. Yes.
Okay, asante. Hivi nani anayo kutungia nyimbo kabla sijafunga?
Naandika peke yangu.
Peke yako?
Yes.
Kaskila kusaidia pale?
Hapana.
Kisikia Kaskila anazungumzia dingi. Babake yani. Okay bwana, sina la ziada. Ulikuwa na Michazi Msambia nikiwa na T Melody, jina ambalo alibatizwa lakini alilopewa na wazazi wake. Hebu lizungumze, ni mbaya au?
Na jina ambalo nilipewa na wazazi wangu ni Ramadhani. Ila jina ambalo huwaga kuna mtu ana jina majina mawili. Ramadhani ambalo lipo kwenye fomu na kuna jina ila washikaji Thierry. Ni Kifaransa Thierry. Ndio nikafupisha ikawa T Melody. Yes.
Thierry Ramazani.
Yeah.
Haya bwana, sisi Elengelela Msambia na wakaja hapo. Sina la ziada. Alamsiki, bye bye. Ciao.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.